Na jina hapa, nikisema habari ya jina, tunaongelea identity yako ama kitambulisho chako. Haleluya! Kila mtu ana jina lake halisi. Sasa tunapoongelea habari ya jina, yako majina yaliyoambatanishwa na ufalme wa giza kulingana na mila na desturi za ukoo, na yako majina ambayo yalitajwa tu, yanaweza kuwa yana maana mbaya, lakini waliotaja hilo jina hawakuwa na maana mbaya. Ila lengo langu la leo ilikuwa ni kuombea jina lako Mungu aweze kuliinua, ili kwamba mahali popote kama jina lako lilishikwa, basi walioshika waliachie, na mahali popote jina lako kama lilikuwa ni la kawaida, basi lisiwe la kawaida tena, bali liwe na nguvu itakayosababisha walio wa karibu yako waweze kuinua na hata walio wa mbali waweze kuinua. Kuna majina mengine ukipewa, roho inayoambatana hilo jina ama roho inayotembea na maana ya hilo jina inakuvaa moja kwa moja. Kwa hiyo unajiuliza saa zingine mapepo yametoka wapi? Kumbe mapepo yanatembea kulingana na roho inayofanya kazi kupitia hilo jina, kulingana na maana yake. Sasa kuna wengine ulitoka majina ya zamani ya vijijini kule, mwingine unaitwa Huruma. Sawa, umefika kijijini ukasema mimi sitaitwa Huruma tena, naitwa Dorotea ama Dorcas. Sawa, ile jina ya Huruma unapoiacha haukuvunja nao mikataba. Kwa hiyo mizimu ile ya kijijini inakuwa na uhalali wa kushika lile jina na inaweza kulicontrol. Nani ananielewa vizuri? Ukitaka kujua utasoma stori ambazo sijazisoma hapa. Ukisoma Biblia unakutana na mtu anaitwa Ibrahimu. Ibrahimu aliitwa Abrahamu. Hili jina Abrahamu lilikuwa ni jina ambalo linatoka kwa baba yake. Baba yake alikuwa anaitwa Tera. Baba yake Tera, ukiangalia baba yake na Ibrahimu, ukiangalia kwa sifa zake, alichelewa kuzaa, na alipomzaa Ibrahimu alichelewa tena kuzaa sana. Alikaa karibia miaka 70 ndo akazaa, baada ya kuzaa mtoto wa kwanza. Haleluya! Na huyo huyo Tera na yeye baba yake alichelewa kumzaa. Abrahamu alichelewa, alizaliwa yuko na roho ya kuchelewa kuzaa. Sasa unaona, wakati Mungu anataka kumbariki, anapotoa sadaka, Mungu anamwambia kuanzia leo hautaitwa Abrahamu tena, bali utaitwa nani? Ibrahimu, maana utakuwa baba wa mataifa mengi. Anafuta kwanza jina la kwanza, kisha anampatia jina la pili lenye maana. Majina mengine yana tabia za asili, inakufanya uishi kulingana na hiyo asili ya hilo jina. Ndio maana Abrahamu alichelewa kuzaa, maana asili ya jina lake ilikuwa inamruhusu kuchelewa kufanya nini? Kuzaa. Njoo kwa Yakobo. Yakobo anazaliwa, lakini mwisho wa siku Mungu anamwambia hautakuwa Yakobo, bali utaitwa nani? Israeli. Kwa nini? Alielewa Yakobo, jina la Yakobo na roho ya utumwa. Hata kama babake alikuwa na agano la baraka, lakini alimpatia jina lenye agano ya nini? Ya utumwa na ukorofi. Ndio maana alianza ukorofi tangu tumboni. Alipotoka toka mwita Yakobo, maana alikuwa ametoka mkorofi, ameshika kisigino cha mwenzie. Sasa unajiuliza haya majina tunapewaga kwa ajili gani? Jina lako lina nguvu ya kusababisha baraka na jina lako lina nguvu ya kusababisha laana. Ili mtu akae kikao kinyume chako, awe mchawi awe mtu wa kawaida, lazima jina litangulie ili uinuliwe popote pale kwenye ofisi yoyote. Lazima jina lako likae huku, bodi wakae wajadili jina lako kwanza. Huyu mtu ana sifa kweli za kupandishiwa mshahara, huyu mtu ana sifa kweli za kuwa meneja, huyu mtu ana sifa kweli. Wanajadiliana jina, hawaangaliaji wewe una sura ndefu, una sura fupi, una sura pana, una sura nyembamba, hawaangalii hiyo. Wanachoangalia kwanza jina lako linaanza kujadiliwa kule. Na mimi nataka leo saa hii kila mtu ambaye uko hapa halafu unahitaji promotion kazini, natuma jina lako liende kwenye bodi saa hii, wakaanze kulijadili, waweze kupeleka kwenye bodi, wapeleke kwenye bodi, wakupandishe mshahara, wakupeleke kwenye promotion yako. Haleluya! Na kila mtu ambaye uliwahi kupeleka CV popote pale kwa ajili ya kuomba kazi, ninaamuru kuanzia saa hii hao watu wakurugenzi na mameneja ambao wanatakiwa kukuajiri wakose amani, wakae wachukue CV yako, wajadili jina lako mpaka wakuingize kazini kwa jina la Yesu. Nasema wakupatie ajira kwa jina la Yesu. Na wewe ambaye pia ulichumbiwa halafu mwanaume akajifanya hakupendi, nasema natuma jina lako liingie kwenye moyo wake, mawazo yake yawaze jina lako, Akili yake iwaze jina lako, moyo wake uwaze jina lako, mpaka mwisho wa siku akonkludi kwamba huyo ndio anatakiwa kuolewa, kwa sababu tayari jina limeimba ndani yake. Haleluya! Inawezekana kabisa. Biblia inasema ya kwamba wakati huo Yusufu akatumwa kwenda kuangalia ndugu zake. Ndugu zake walikuwa na roho mbaya, wanatamani Yusufu amalizike, wakawa wanatamani amalizike, wakamwona kwa mbali, wakasema huyu Yusufu anazoea kuota ndoto, wacha tutengeneze maisha yake yaweze kuharibika. Wakajiuliza, wakakaa kikao, wakasema tumuue. Hapo hapo akatokea mtu mmoja. Bahati alikuwa nayo Yusufu ilikuwa ni moja tu, kwa sababu baba yake yuko na agano la baraka. Shida inayotusumbua sisi, tulikotoka kuna agano gani?
Pale.
Jina lako linaweza chukuliwa, mfano unataka kuuawa, jina lako linachukuliwa linapelekwa makaburini, wanaenda kulichimbia makaburini. Wakishalichimbia ndio wanaanza kusema fulani huyo hatamalizika, hataenda, hatainuka. Unaweza kuwa na kampuni, wanachukua jina lako wanalificha makaburini, wanasema hili jina halitakaa liinuke. Unaweza kuwa na duka unaitwa sijui Mama Pendo Shop, wanachukua Mama Pendo Shop wanaandika kwenye karatasi, wanaenda ifukia kaburini, hii Mama Pendo Shop kwa zile tumeifunga, tumeizika. Na mimi nataka nikutengenezee mtu ambaye atasababisha jina lako lisisemwe vibaya, atasababisha jina lako lisipotee.
Oh yes.
Mungu akupatie mtu wa kulinda jina lako. Nasema sijui kama kuna mtu ananielewa hapa.
Amen. Amen.
Mungu akupatie mtu wa kulinda jina lako, hata watu wakikutukana atakubali kupigana nao ngumi, aende polisi, lakini wewe ubaki salama.
Hey. Oh yes.
Atakubali kabisa kutukana nao ili kuhakikisha kwamba jina lako linabakia kuwa salama. Maana mtu anayetetea jina lako haogopagi chochote, anachojali ni connection ya moyo wako na moyo wake kwamba ubaki kuwa salama. Anachokubali ni kuangalia agano lake la baraka na la kwako libakie kuwa salama. Na mimi nataka nikunulie mtu wiki hii ambaye atakubali kuumia kwa ajili yako. Maana Ruben alikubali, hata kama watu hawa ni makatili, lakini niko tayari, wacha waniseme chochote, wacha wanifanye chochote, lakini mdogo wangu hafi. Jina lake jinsi mlijadili hamtaweza kulimaliza. Nami nasimama nasema, ole wake mchawi aliyejadili jina lako, ole wake mshirikina ameficha jina lako, ole wake mganga ameficha jina lako, ole chupa iliyoshika jina lako, ole mtu ulioshika jina lako, ole mganga aliyeshika jina lako. Nimetumwa na Bwana nivunje kazi zake, nimetumwa na Bwana nipasue chupa zake, nimetumwa na Bwana nikomboe jina lako. Lazima ukarejee kwa jina la Yesu. Kama wewe kutabiria, sema narejea. Jina lako likuwa na nguvu za Yesu, watu watalielewa tu, watalisema tu, watalipenda tu, watalikubali tu, watakataa mchana, lakini usiku watalisema, watalikataa asubuhi, lakini jioni watalisema. Maana jina lako lina ladha vinywani mwao. Haleluya! Jina lako peke yake likiwa na nguvu, baraka haziwezi kwenda pembeni yako, lazima zikufuate. Biblia inasema ya kwamba wakati Danieli wamekaa kikao, Danieli akapata habari. Maana yake ni nini? Mtu mwenye agano la jina la baraka, habari yoyote kikao chini kikaliwa, hautanyimwa habari.
Oh yes. Hallelujah.
Kumbuka Yusufu alipewa habari baada ya kikao, Danieli naye akapewa habari baada ya kikao. Haleluya! Jina lako liwe na nguvu ya kukusaidia upate habari. Nasema hivi, jina lako likusaidia upate habari. Haijalishi ni habari mbaya ama habari nzuri, lakini habari ziingie masikioni mwako, ili ujue wanaokuzunguka ni wakina nani, ili ujue unaowapenda ni wakina nani, ili ujue unaowasaidia ni wakina nani. Lazima habari zikufikie. Haleluya! Ninafungua moyo wako ukawe jasiri, maana wiki hii unaweza pata habari ya mtu anayesaliti mke wako. Unaweza pata habari ya kujua nani ambaye anakuibia ndoa yako. Unaweza pata habari ukajua ya kwamba ni nani ambaye anaharibu kampuni yako, ni nani ambaye analeta chokochoko kazini kwako. Unaweza pata habari, unaweza pata habari. Nasema unaweza pata habari, habari zikufikie kwa jina la Yesu. Nasema habari ikufikie. Lakini ombi langu la dua mbele za Bwana, natamani habari zikufikie ya kwamba umeitwa kazini. Ombi langu mbele za Mungu, natamani ya kwamba habari zikufikie ya kwamba umeajiriwa kazi. Nasema hivi, habari ikufikie ya kwamba umeshinda kesi. Habari ikufikie ya kwamba unaruhusiwa kujenga. Habari ikufikie ya kwamba unaruhusiwa kuolewa. Habari ikufikie ya kwamba unaruhusiwa kuoa. Habari ikufikie ya kwamba unaruhusiwa kufanikiwa. Habari ikuijie na kukwambia kwamba sasa maisha yako yamekuwa ya amani. Mimi ninaelewa kabisa.
Kabisa kwamba mahali popote ukiona unapata shida, ujue kuna anayesababisha shida. Ukitaka kujua kuna anayesababisha shida, na wewe mletee shida. Unanielewa? Ukiona mtu anakataga vita sana kazini, kila siku vurugu, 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 na wewe mletee vurugu, ataelewa kwamba wewe umo, namba yako inasomeka. Ukinyamaza kimya kila siku, atajua namba yako ni zero, na zero hainaga faida. Ina faida kama moja itatangulia. Zero na faida kama mbili itatangulia. Zero na faida kama tisa itatangulia. Lakini kama hakuna namba ilitangulia, ujue ni bure, hamna lolote. Oh, zero, hakuna takataka yoyote. Hebu Mungu akupatie namba kuanzia saa hii. Nasema Mungu akupatie namba kuanzia saa hii. Wangapi wako tayari kupokea namba ya ushindi? Nasema wangapi wako tayari kupokea namba ya ushindi? Ninaita namba za ushindi saa hii kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Pokea namba yako ya ushindi. Pokea namba yako ya mafanikio. Pokea namba yako ya hatima. Pokea namba yako ya baraka. Ukashinde. Haleluya. Soma hapa Biblia inasema ya kwamba kabisa kabisa alikuwa ameshakata roho Lazaro, ameshaenda, mwili umeshaenda, tena bahati mbaya umeanza kuoza, lakini roho imeshatambaa. Kama ilikimbia mimi sijui, ile iliacha mwili. Nani alikuacha? Nani alikuacha? Nauliza, nani alikuacha? Nini kimekuacha? Ninaita kila mtu ambaye ni wa faida kwako. Naita kila kitu ambacho ni faida kwako, kila kitu ambacho ni muhimu kwako, alafu kilikukimbia. Leo nakiita kwa jina la Yesu, nakiita kwa jina la Yesu. Kama ndoa ilikimbia, naita kwa jina la Yesu. Kama pete ilikimbia, naita kwa jina la Yesu. Kazi ilikimbia, naita kwa jina la Yesu. Hela zilikimbia, naziita kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu iite vitu vyako. Haleluya. Yesu alipofika ghafla bin pa, Yesu akatokea akamwambia ni nini? Akamwambia mzee, matanga yameisha. Maana yake kwa lugha nyingine, tumekata tamaa, tumekubaliana na hali halisi. Nimekubaliana kwamba mimi umri wa kuoa umeshapita, nimekubaliana umri wa kuolewa umeisha, nimekubaliana vita unaonipiga kazini, acha niache. Nimekubaliana huu mtaa umenisema sana, acha nihame. Nimekubaliana kwamba uchumba wangu ufike mwisho. Nimekubaliana kwamba safari hii naahirisha. No, wakina Mariamu alishakubali, lakini akatokea mtu asiyekubali. Akatokea mtu asiyekubali. Yeye anaitwaga ni mbadilisha mawazo ya watu.
Oh yes.
Mimi nasema kama Mungu alivyoishi, kama Yesu aishivyo, kama mahali pako kuna mahali ulikuwa umewaza ukafika mwisho, Mungu anakuletea wazo jipya, anakuletea akili mpya. Kwa lugha nyingine, mfumo wa akili zako unaenda kukarabatiwa upya, mtazamo wako unaenda kukarabatiwa upya. Mahali kuna mauti, wewe utaona uzima. Mahali wengine wanaona kushinda, wewe utaona kushinda. Mahali wengine wanakuona kabisa unaenda kumalizika, wewe utaona kuibuka. Unanielewa hapa? Bible nasema Yesu akamwambia, no, niliwaambia kwamba mimi ndio ufufuko, maana nimetokea saa hii. Aliposogea mbele ya kaburi, akaita tu Baba, ninataka yaka kiumbe karudi hapa. Akaita roho irudie mwili. Akaita tu wewe Lazaro, Lazaro njoo. Kama hauna jina, kuna vitu hutavimiliki. Kama huna jina, kuna mahali huendi. Ndio maana wacha jina lako lipate nguvu leo. Mimi nimetuma nitabirie jina lako. Unaitwa nani? Hata kama unaitwa Future, jina lako litabadilika. Litakuwa na nguvu ya kuita baraka. Hata kama unaitwa aliyeshindwa, jina lako litabadilika. Utaitwa mshindi. Kama unaitwa aliyeelemewa, jina lako litabadilika. Mizigo Yesu ataibeba, utaitwa mwenye nguvu. Lazaro akaitwa, roho iliyokuwa imeacha mwili ikatoka itokako, ikaingia kaburini, wakati watu hawaoni, roho ikapenya ndani ya kaburi. Mimi natangaza saa hii, jina lako liunganishwe na nguvu ya kufanikiwa. Jina lako liunganishwe na uhai wa baraka zako. Kuna mtu ananielewa hapa? Jina lilipoitwa papu, Roho ilikokuwa ikasema, ya huyu jamaa hataki kulala, wacha niingie ndani yake atembee tena. Ninaita roho ya Mungu leo ikutembeze kwenye njia zako. Naita roho ya Mungu leo ikutembeze kwenye hatima yako.